رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-Muqtafa. Amma ba'd. Allahumma nawayna تعليم وتعلم والاستفادة والإفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير وابتغاء مرضاتك وفضلك وقربك ورجائك وثوابك يا رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wapenzi watukufu, kipindi kilichoko hewani ni Eidu. Twataka tuzungumzie kuhusu Idi. Sawa itakuwa ni Eidul Fitri au ni Eidul Adha. Waumini Waislamu na wale wote wanaosherekea sikukuu ya Idi, kwanza kabisa niweze kusema ni mambo mengi. Pana nguzo katika sala ya Idi, pana hutuba katika sala ya Idi, pana sharti. Taratibu za sala ya Idi ni nyingi sana. Pana takbirati, takbira zipo nyingi sana, lakini nataka nizungumze yanayotakiwa kufanywa ile siku ya Idi na kabla ya siku ya Idi au usiku wa Idi. Kwanza kabisa, ili neno kwa nini ikaitwa sikukuu, ikaitwa kwa Kiarabu Idun? Sumia bihadha lismu liannahu yaudu wa yatakarraru kullu amin bilfarhi wassurur. Imeitwa jina hili Idu, sawa itakuwa ni Idul Adha au ni Idul Fitri. Zimeitwa jina hili Idi ni kwa sababu tu inajikariri, inarudi. Mwaka huu kutakuwa na Idul Fitri na mwaka huu kutakuwa na Idul Adha, alafu mwaka ujao tena zitajikariri, itakuja tena Idul Fitri, itakuja tena Idul Adha. Yaudu wa yatakarraru, inarudi na kujikariri, kullu amin, katika kila mwaka, bilfarhi wassurur, furaha ya kuweza kusherekea sikukuu hizi na kufurahi kunajikariri katika kila mwaka. Hiyo inapatikanwa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo aloiweka sheria hii. Sharaahu Allahu lana shukran lillahi ta'ala ala adai faridata siyam. Hii ni kwa upande wa Idul Fitri. Mungu ameweka ni sheria tufanye sikukuu, tusherehekee. Ameweka sheria kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, shukran lillahi ta'ala. Yote hayo iwe ni shukurani kwa ajili yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitu gani basi? Ala adai Faridhata siyam, juu ya kutekeleza faradha, wajibu wa saumu. Sasa washamaliza waumini kufunga saumu iliyokuwa ya wajibu, washamaliza waumini ibada waliowajibishwa, washamaliza waumini ile faradhi iliyokuwa shingoni mwao wameimaliza. Sawa itakuwa watu wamefikia lile lengo la saumu, au sawa itakuwa hakufikia katika lengo la saumu muumini huyu. Mungu akajalia ni sheria pasaliwe sala ikiwa na vikorombwezo vyake, nguzo zake, sharti zake, kusihi kwake kwa sala na khutuba juu yake. Akaweka ni sheria hao waliokuwa wanashughulika na ibada waweze kufanya hivyo kwa ajili ya kitu gani? Shukran lillah, shukurani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala adai faridhata siyami, juu ya kutekeleza ule wajibu wa saumu uliokuwa umewajibishwa, waumini wametekeleza. Sasa wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza ibada hiyo salama salmin. Kama sharaa Allahu salata Idi al-Adha shukran lahu ala adai faridhat al-hajj, kama vile vile alivyoweka ni sheria Allah subhanahu wa ta'ala sala ya Idi, Idi kubwa tunaita Idul Adha, ikiwa ni shukurani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza ibada au wajibu au nguzo ya Uislamu ambayo ni haji. Ikisha kumalizwa ibada hii ya haji, wajibu huwa haji, basi waumini wanatakiwa wasali sala ya Idi. Sala hiyo inaitwa Idul Adha, waitekeleze yote ikiwa ni shukurani kwa ajili ya kumaliza ibada ile. Anashukuriwa nani? Anashukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yanayoambatana na idi mbili hizi yapendeza mno na ni sunna. Yundabu fil idi at-takbir, yapendeza kwenye idi ziletwa takbira na hususia hasa kwenye hizi takbir sizo ambazo anazotaka kuzizungumza sana, yale mengine madogo madogo. Hizi kila moja anajua, akisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Hata mtoto mdogo anajua imeingia sikukuu, anajua ni siku ya furaha. Utawaona watoto wanavyochangamka, wanavyofurahi. Lakini inasuniwa ihyau lailati al-Idi bitaati llahi taala bilibada, ni sunna kuhuisha, kuweka hai usiku ule wa Idi, sawa ni Idul Fitri au Idul Adha, mtu aweze kushughulika bitaati llahi taala, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bilibada, ushughulike na mambo ya ibada, sio mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana wetu, ikifika mwezi umeandama tayari wa kujua ni Eid al-Fitri kesho, ni siku ya kupanga mipango ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakiwa haya yasifanyike. Lifanyike lipi? Washughulike bitaati llahi bilibada, washughulike na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kwa kushughulika na ibada, min dhikrin, katika kuweza kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wassala, shughulika na sala za suna, Wa tilawati alqurani alkarim, shughulika na ibada ya kuisoma Qurani tukufu usiku ule. Wa takbir, lete takbira. Wa tasbih, lete tasbih. Walistighfar, shughulika na istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Sigha zimo nyingi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa hu kuntu min adh-dhalimin. Ziko sigha nyingi za istighfar. Watu washughulike na ibada, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tushughulike na Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Tushughulike usiku ule wa Idi kuweka hai, tuhuishe katika ibada aina tofauti tofauti, dhikri, sala, sawa ni tahajjudi, wa tilawati alquran, kuzisoma Qurani, wa takbir, tushughulike na takbira, wa tasbihi wal istighfar, tushughulike na kumsabahi Allah subhanahu wa ta'ala, tushughulike na kuleta istighfari kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii kuhuisha usiku, wakasema wanawachuoni, aqalli shay'an, uchache wake, yuhsalu bidhalika au yuhsalu dhalika bithuluthi al-akhir min al-layl, hupatikanwa kuwa umehesabiwa umeuweka hai usiku wa Idi ule kabla ya kusali sala ya Idi au kabla ya kuingia katika sala ya alfajiri, ya kwamba ulikuwa ukashughulikia masaa 12 ya gawe mara tatu, masaa 4 ya mwisho wa usiku ukainuka ukashughulika, inaambiwa wewe umeuhuisha usiku wa Idi. Wal aula ihya'u laili kulli, ni bora mno kama utaanza kushughulika baada ya salatu al-isha mpaka alfajiri ikakukutia wewe unagonga nyiradi za Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unataa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umeshughulika na ibada ya kunena na Allah subhanahu wa ta'ala, unachancisha tu. Sawa itakuwa umeanza na istighfar, sawa itakuwa na salatu ala nabi, sawa itakuwa na takbir, sawa itakuwa na tasbih, sawa itakuwa na tahlili, sawa itakuwa na hauqala, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, au sawa itakuwa tahlili yako ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au ukawa unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ukashughulika nazo kuanzia salatu al-isha mpaka alfajiri ikakukutia, sala sala inakukutia wewe, unaendelea na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuchenchisha aina tofauti tofauti za ibada katika usiku ule wa kuamkia siku ya Eid. Sawa itakuwa Eidul Fitri au sawa itakuwa ni Eidul Adha. Ima riwaya ya Imamu Tabrani an Ubada bin Samit anasema, man ahya lailatal Eid, man ahya lailatal fitri wa lailatal adha muhtasiba, yule ambaye atakaoweka hai usiku wa Eid al-Fitri au usiku wa Eid al-Adha muhtasiba, hali ya kujihesabu kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya Allah apate malipo, lam yamut qalbahu yawma tamutu alqulub, moyo wake hautakufa siku ambayo nyoyo zitakuja kufishwa. Moyo wake utabakia kuwa hai kwa kazi aliyoifanya ya kuhuisha usiku wa Eid na kuhuisha, sawa itakuwa ni Eidul Adha au Eidul Fitri. Wapenzi watukufu, Mlioshughulika na ibada ya Ramadhani mwezi mzima na mkafikia mko hai, mkaifikia kuona usiku wa Idi, ibada hii msiiache, ifanyeni ibada hii. Hili unajichumia mwenyewe, humchumii mzee wako wala humchumii mwanako, humchumii mwingine yoyote. Hii ni amali yako mwenyewe. Fatazawadu fa inna khaira zadi taqwa, jiwekeeni hakiba, hakika hakiba iliyokuwa bora kwa ajili ya msafara utakapokuja kukimbiwa na familia yote ukabakia peke yako, ni ucha Mungu huu tuliokwisha kuahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya ya saumu. Tukimaliza saumu tuufikie, la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu. Huu peke yake ndio ambao utakuja kusafiri nao. Ukijivisha na ibada hii ya kuhuisha ni usiku zaidi, moyo wako hujikufa siku ile ambayo nyoyo zinafishwa. Si hivyo tu, bali usiku huo waduau fi lailatai lidi mustajabun, dua katika nyusiku mbili za Idi, yani usiku wa mwanzo, usiku wa Idi al-Fitri, na usiku wa pili, usiku wa Eid al-Adha. Atakayehuisha akashughulika na dua siku ile, maombi yake akawa anayapeleka siku ile, ananena na Allah, anashtakia matatizo yake siku ile, mustajabun, dua zinakubalika katika nyusiku zile, usiku wa Eidul Fitri na usiku wa Eidul Adha. Fayustahabu kama yustahabu fi lailati ljumaa wa lailatai awali Rajab wa nisfi Shaban. Yapendeza kufanya ibada katika nyusiku mbili hizo, nyusiku za Eidul Fitri na nyusiku za Eidul Adha, kama vile inavyopendeza katika usiku wa kuamkia Ijumaa au Lailatul Jumaa. Usiku wa atakayehuisha usiku ule dua zake zinakubalika. Pia vile vile katika nyusiku mbili zile, mwanzo wa mwezi wa Rajabu pia na kwenye nisfu Shaabani, anayehuisha usiku ule dua zake zinakubalika. Wale wanaotarajia mambo yao yakubaliwe na shida zao zikubalike, wachunge haya tunayozungumza, waweze kuyafanyia kazi ili maombi yao ya aina tofauti tofauti yaweze kukubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jengine lilosuniwa alghuslu watibu walistiyak, walaysa lirijali ahsanu thiyab walabsu rijal ahsanu thiyab walibsu rijali ahsanu thiyab. Ni sunna katika ile siku ya Idi kuweza kukoga. Ni mambo madogo madogo ambayo wanayaacha waumini, tunashajishana tuweze kuyafanya haya mambo yaliyosuniwa katika siku ya Idi. Jishughulisha na kukoga na kuweza kujipaka mafuta uzuri na kupiga mswaki. Walibsu rijali ahsanu thiyabi, wanaume waweze kuvaa nguo nzuri kabisa zenye kupendeza siku ile ya Idi. Ni siku ya kuvaa vazi zuri, vazi lenye kupendeza, qiyasan ala aljumaa, kama tulivyoamrishwa kule kwenye sala ya Ijumaa tuvae nguo nzuri, na katika Idi zinapimishwa hapo. Ni siku kuu, siku ambayo ni kubwa, kama ilivyo Ijumaa ni kubwa, ikawekewa sheria waumini tuvae nguo nzuri. Kwa hiyo na siku ya Idi pia vile vile tuvae nguo zilizokuwa nzuri.
Wa idharan li ni'mati llahi wa shukri, na ni kudhihirisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha kuimaliza ibada yake ya somo ya Ramadhan au kuimaliza ibada yake ya haji na kuweza kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake hizo. Na hii kukoga, wayadkhulu waqtu al-ghusli inda ash-shafi'iyya binisfi al-layl. Mashafi wao wakati wa kukoga, kuipata hii sunna ya kukoga inaingia nusu ya usiku, ule usiku wa kuamkia kwenye Idi. Ikifika saa 6 za usiku, ewe baba, ewe kijana, ewe muumini wa kiume au Muislamu, koga. Kwa mujibu wa Mashafi ni saa 6 ya usiku unakoga, sunna hiyo inaanza kufanya kazi. Wa inda almalikia bisudusi al-akhir min al-layli, ni moja ya sita ya mwisho wa usiku ule wa Idi, yani masaa mawili kabla ya kuingia kwenye alfajiri au kuingia saa 12 unaweza kukoga. Ni 12 ukagawa kwa sita, moja ile sita ambayo itakuwa ni masaa mawili ya mwisho, unaweza kukoga na kuipata sunna hii kwa madhhabi ya Imamu Maliki. Wayundabu kaunuhu baada salati subh, imesuniwa kukoga jumla jamala, kuacha khilafu tulizoziona hapa nyuma, baada ya sala ya alfajiri. Ukitoka kwenye sala unaweza ukakoga na ukaenda kwenye salatu al-Eid, ukawa umeipata sunna ya kukoga. Ama wale rijal fi al-umma, rijal fi al-umma, ulama fi al-umma, an-nas yashtaghiluna bil-ibada yutabi'una sunana ainama kanat. Wao wataanza saa 6 za usiku wamejiandaa, washakoga tayari, kwa sababu akikoga saa 6 ya usiku anapata ile madhehebu ya Kishafi na yanaingia ndani madhehebu ya Imam Malik na madhehebu nyingine zinaingia ndani. Kwa hiyo wako watu wanayodumisha haya na wanaendelea nayo, na tunawaombea Mwenyezi Mungu atujalie awadumishe wao na atujalie kwa sote tuwe kama wao, Allahumma amin. Wa inda alhanafia walhanabila, kwa mahanafi na Imamu Ahmad bin Hanbal, kukoga suna ya kukoga yadkhulu baada salati subh qabla aldhihabi ila almusalla, inaingia suna hiyo baada ya sala ya alfajiri na kabla ya kwenda kuelekea msalla kwa ajili ya kusali salat al-Eid. Ima riwaya, hunaka riwaya Ibn Majah an Ibn Abbas radhiyallahu anhu kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaghtasilu yawm al-fitr wa yawm an-nahr. Mtume rahim sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakoga yeye katika Eid al-Fitri, tunaita Idi ndogo, lakini uhakika hakuna Idi ndogo, ni mazoea tu ya Waswahili waliozoea. Wa yaum an-nahri, na katika Idi kubwa, yani nakusudiwa yaum al-fitr, ile Idi inayosaliwa baada ya kumaliza saumu ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani mtukufu, Mtume alikuwa anakoga. Na ile Idi inayosaliwa baada ya kumaliza ile nguzo ya Uislamu ambayo ni haji, uwajibu wa haji, baada ya kumaliza, kabla ya kwenda kusali, Mtume sallallahu alayhi wasallama Sala ya Eid al-Adha alikuwa anakoga. Jengine katika mambo yaliyosuniwa siku ya Idi yaweze kufanywa na yanawapita watu wengi, tabkiru lmaamumi mashiyan wa in lam yakun udhrun ila salah baada salati subhi walau qabla ash-shamsi bisikini walwaqar, ni kwenda na mapema msikitini kwa maamuma. Ni sunna kufanya hivyo mashian, hali ya kuwa anakwenda mguu mosi mguu pili, mguu mosi mguu pili, pasina ya kipando. Tatizo la dunia leo tunayoishi hivi leo, utaziona tu haria zinavyokwenda katika msalla, utaona tu Prado Cruiser zinavyokwenda msalla, utaona Special, utaziona RAV4, utaona kila aina ya gari zinavyoelekea msalla. Kumbe sunna ni kutoka na mapema, ukenda na miguu kwenda msalla, tena ukatoka kama patakuwa hapana udhur wa kutishana watu njiani, ukatoka na mapema hata kabla ya jua halijachomoza. Lakini hapo ukitoka na mapema mapema ya aina hiyo, inatakiwa bisakin wa waqarin, kwa utulivu, kutokuwakera watu wengine walokuwa bado wamelala hawaelewi usiku huu ni usiku wa kuhuishwa, ni usiku wa kuhuishwa, kuwekwa hai na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, wa kuwekwa hai kwa taa za Allah subhanahu wa ta'ala, wa waqarin, na hali ya kuwa uko mrua kabisa, uko vizuri kabisa. Asikini wal waqar zote ni kwa utulivu, lakini inakuwa wakari katika mwendo wako, hata mtu akikutazama una utulivu, huna kero, huna vurugu. Ni sunna kufanya hivyo. Wa hunaka riwayatu Tirmidhi, imo riwaya ya Imamu Tirmidhi pia anasema min sunnati an yakhruja ila al-idi mashia, miongoni mwa mambo yaliyosuniwa ni kutoka kwenda katika sala ya Eid, sawa Eidul Fitri au sawa Eid al-Adha, mashian, hali ya kwenda kwa miguu, hatua kwa hatua, sio kwa kuwapanda farasi, sio kwa kuwapanda ngamia, sio kwa kuchukua vipando vya leo uviache nyumbani, wende utoke na mapema. Kwa nani huyo? Kwa maamum, tofauti na imamu. Wa amma al-imamu, ama imamu fayusannu lahu ta'khir ila waqti salah. Ama imamu yeye imesuniwa kwake yeye achelewe mpaka ule wakati wa kuingia sala. Akifika na kuambiwa salatu jamia, salatu jamia, salatu jamia, wanasimamisha sala, panasaliwa sala. Imamu kwake yeye ni sunna katika sala ya Idi kuchelewa mpaka ule wakati wa sala. Mwenyezi Mungu atupe masikio ya kuweza kusikia na kufuatilia hizi kauli tulizoelekezwa na wanawachuoni kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na Allah anavyotuashiria. Wafaqana Allahu bima yuhibbu wa yardahu Allahumma amin.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.